Yesu asifiwe. Kwa wale wasionijua majina, naitwa Belteshazzar. Mungu wa amani awabariki. Leo tunaenda kujifunza identity. How to know your identity in Christ. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Identity ni nini? Nani anaweza niambia maana ya identity? Identity in Christ. Yeyote anayejua? Identity in Christ. Utapata 2 Corinthians 5:17. For the Christ identity is when a young person seek to understand who he or she is in relationship with Jesus Christ. Hiyo inamaanisha ni jinsi ya mtu mchanga ama kijana kujua relationship yake, kujua uhusiano yake na Mungu ni upi. Ama pia unaweza pata spiritual identity is knowing God and understanding who you are within God. Ujue wewe ni nani na utafute kujua Mungu ni nani. Hiyo ni how your identity. How to get identity in Christ. Accepting Jesus Christ. Hiyo utapata John 1:12. Mwenye ampata tusome.
Nasema hivi, Yohana 1 mstari wa 12 unasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliaminio jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wote waliopata kumjua Bwana aliwafanya kuwa wana wake. Na ndio upate identity, lazima ukuwe mwana. Lazima uzaliwe kwa hiyo boma ndio upate kuwa mwana, kama ndio upate identity ya hiyo boma. Kama kwa familia, wakati ambapo unazaliwa unapata identity ya hiyo familia. Au hakuna mtu mwingine atatoka nje akuja apata identity kwa hiyo familia. So identity in Christ is through, unaweza pata kupitia accepting Jesus Christ. Ingine ni through baptism, kubatizwa, kuzaliwa kwa mara ya pili. Wakati ambapo unampokea Yesu, unazaliwa mara ya pili. Hapo unapata new identity, your identity in Christ. Wakati ambapo Yesu alizaliwa akabatizwa, Roho Mtakatifu alishuka kutoka mbinguni akiwa anabatizwa. Na maandiko inasema akasema, huyu ndiye mwana wangu wa pekee na yeyote amwaminie hatapotea. Sasa ukipata identity through baptism, unapata identity in Christ. Have faith in Jesus Christ. Kukuwa na imani kwa Yesu. Hauwezi sema umepata identity kwa Yesu na hauna imani kwa huyo Yesu. Unajua Yesu hatuwezi muona, hatuwezi ona Roho Mtakatifu, hatuwezi kuona. So unaamini ya kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe. Believing in his word, kuamini neno la Mungu. Ukiamini neno la Mungu utapata identity in Christ. Uamini maneno ya maandiko yaliyoandikwa na watu watakatifu ambao Roho Mtakatifu aliwaongoza kuandika maandiko hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lingine ni through trusting in Jesus Christ, kumwamini. Have trust, unaamini Yesu Kristo. How to find identity, how to find true identity in Christ. Genesis 1:27. Mwenye tusome.
Mwanzo 1:27.
Inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unapata created in his image. Mungu alituumba kwa mfano wake mwenyewe. Hiyo utakuwa unapata true identity in Christ. Uamini ya kwamba Mungu alikuumba kwa mfano wake mwenyewe. Hata wewe unaweza sema wewe ni sura mbaya, lakini wewe amini Mungu alikuumba kwa mfano wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. A new creation in Christ. 2 Corinthians 5:17. Wakorintho wa pili 5:17.
Inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. So uamini ya kwamba umekuwa kiumbe kipya katika Kristo. Na hiyo utapata wakati ambapo unabatizwa, unapata hiyo identity, kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. A chosen people, you are a chosen people, a royal priesthood. 1 Peter 2:9. Petero wa pili 2:9. Aliyepata tusome.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe. We are chosen, you are chosen people or priesthood. Wewe umechaguliwa na Mungu. Umechaguliwa na Mungu kwa ufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua hiyo umechaguliwa na Mungu, utakuwa umepata true identity in Christ. God's handwork. Sisi ni wafanyakazi wa Mungu. Hiyo utajisomea, iko katika Ephesians 2:10. Utajisomea kwa wakati wako. Hiyo inasema wewe ni mfanyakazi kwa shamba ya Mungu. Wewe ni mfanyakazi kwa nyumba ya Mungu. So ukipata uko na kipao, Mungu alikupea kitu ya kumtumikia nayo, wewe hutaki kuitumikia, Mungu atakunyang'anya na atapatia mwenye ako na ile tamanio ya kutumikia Mungu. Atakunyang'anya na apatie mwingine aliye na tamanio ya kumtumikia Mungu. Utapata saa hizi vijana wengi wanachukulia ni kama ni favor, wanafanyia favor Mungu kumfanyia kazi. Lakini Mungu ndiye anakufanyia favor kwa kukuchagua wewe kumfanyia kazi. Kwa maana hata ukiangalia kwa mpira, wakati ambapo wanacheza game, kuna panga na sub. Unaweza pata mchezaji ako ndani ya kiwanja lakini sub wake huku nje anakula tizi. So hata kwa Mungu ni hivyo. Wewe wakati ambapo unacheza na kazi ya Mungu, wakati ambapo wanakuambia twende kanisani, fanya hili, hutaki kufanya. Ujue kuna mtu mahali anafanya mazoezi.
Kwa ajili ya hiyo kazi ambayo wewe hutaki kuifanya, kuna mtu mahali amewekwa, ako tayari kukuja kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ways of getting identity in Christ. Jinsi gani unaweza pata utambulisho kwa Yesu Kristo? Believing what God say about you. Kuamini kile ambacho Bwana anasema kwa maisha yako, kile ambacho Bwana anasema juu yako. You are made in God's image. Hiyo iko Genesis 1:26-27. Keeping moving forward. Usichoke, songa mbele. Licha ya mambo ni magumu, wewe songa mbele. Usichoke, songa mbele kwa kazi ya Bwana. Utapata identity in Christ. Hiyo utapata katika Romans 5:2-6. Be wise about what and who you are listening to. Romans 12:1, 12:2. Commit the connection with people who are committed to be renewed and follow Christ. Usikae na watu ambao hawako tayari kumfuata Yesu. Usikae na watu ambao hawako tayari kumfuata Yesu. Hapo utapoteza identity yako. Ukikaa na watu ambao wanakuwa advice, usiende kanisa, tufanye, twende tuibe, hiyo utapoteza identity yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utapata katika 1 John 4:4. Bwana Yesu asifiwe. Consequences of getting wrong identity. Ukipata wrong identity, nini itatendeka kwa maisha yako? You will be base our understanding on ourselves, on the opinion of others. Tutakuwa tunaangalia, si tutabase kwa opinion yetu ambayo sisi tunatoa, tukiangalia kwa wengine. Kama mtu atakwambia, unapata mtu anakwambia nani amekuja juzi ameendelea, wewe umekaa hapo hujafanya kitu. Usifanye hivyo, hiyo utapoteza, utakuwa umepata wrong identity. Bwana Yesu asifiwe. Always trying to prove your value to other people. Jaribu uonyeshe umuhimu wako kwa watu na hata kwa wewe mwenyewe. Jionyeshe umuhimu wako wewe mwenyewe. Ukijionyesha umuhimu wako kwa wenzako na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Inhibit our ability to build a relationship with others. Itaharibu hiyo ku make relationship with others. Itaharibu hiyo kufanya uhusiano na wengine. Hiyo itakataa. Itaharibu hiyo sense of making relationship with others or making friendship with others. It will hinder your spiritual growth. Itaharibu spiritual yako growth. Itaharibu kukua katika kiroho. Itaharibu kwa sababu utakuwa unafanya vitu kinyume. Hautakuwa unafanya vitu ambavyo vinafaa, hautakuwa unafanya vitu ambavyo vinapaswa ufanye. Utafanya vitu kinyume na vile ambavyo vinafaa ufanye, na hivyo utakuwa umepata wrong identity. Bwana Yesu asifiwe. What God say about our identity? Mungu anasema nini kuhusiana na utambulisho wetu? Bwana Yesu asifiwe. We are created on his image. Hiyo tulikuwa tumesema hapo mwanzo. Kwa hiyo utapata Mwanzo 1:26. Utapata we are created on God's image. We are wonderful made. Psalms 139. Utapata hapo wanakuambia wewe ni kiumbe kizuri. Bwana Yesu asifiwe. We are loved by God. Romans 8:35-39. Unapendwa na Mungu. Unapendwa na Mungu, haijalishi watu wanasema nini, lakini wewe tambua kwamba Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tena utapata katika 1 John 3:16. We are a child of God.
Sisi ni wana wa Mungu. John 2:12, John 1:12. Hiyo inasema sisi ni wana wa Mungu. Hata wakuseme aje, wewe jua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Mungu anasema wewe ni mwana wake, na Mungu alisema wana wake wataurithi ufalme wa mbinguni pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. We are the citizens of heaven. Sisi ni watu citizen wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Iko Philippians 3:20. Sisi ni citizen wa mbinguni. We are the salt and light of the earth. Matthew 5:13 to 14. Wewe ni chumvi ya dunia. Na chumvi, na Biblia inasema chumvi ikiharibika, chumvi ikishaharibika hakuna njia nyingine ya kurekebisha chumvi ila kutupa na watu waikanyage. Bwana Yesu asifiwe. So chunga usitupwe na watu wakukanyage. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe ni mwangaza wa dunia. Wewe ni mwangaza, wewe ni taa ya ulimwengu. Usikufe moyo kwa mambo ambayo watu wanasema. Wewe tambua kwamba wewe ni taa ya dunia. Na wewe taa ukikufa moyo, giza itakuja, na giza ikikuja itawamaliza wote. Bwana Yesu asifiwe. We are God workmen, workmanship. Ephesians 2:10. Sisi ni wafanyakazi wa Mungu. Wakati ambapo Mungu alimuumba Adamu na Adamu, alimpa bustani ya Edeni alime, lakini baada ya Adamu kumkeuka Mungu, kukiuka masharti ambayo Mungu alimpa, Adamu na Hawa wakafukuzwa kwa shamba la Edeni, kwa bustani la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. So wewe chunga usifukuzwe, chunga usifukuzwe kwa bustani la Mungu. Angalia mienendo yako, angalia jinsi unavyotenda, angalia yale yote ambayo unatenda, uko unatenda matendo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We are the ambassador of Christ. 2 Corinthians 20 5:20. Ambassador of Christ. Sisi ndio wainjilisti, wainjilisti wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ueneze injili kote kote. Ukieneza injili kote kote ulimwengu, utapata identity, utakuwa umepata true identity in Christ. Bwana Yesu asifiwe. We are Christ friends. John 15:15. Sisi ni marafiki wa Mungu. Na ukiwa rafiki wa Mungu, haifai ufanye mambo kinyume, mambo ambayo yatamkasirisha Mungu, mambo ambayo yamfurahishi Mungu. Ufanye mambo ambayo yanampendeza Mungu, mambo ambayo yanampendeza. Usifanye mambo ambayo yanamchukiza Mungu, hadi Mungu anaficha uso wake. Maombi yako wakati ambapo unaomba haifiki kwa Mungu, haifiki jinsi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. We belong to body of Christ. Hii iko First Peter 2:9 to 10. Sisi ni mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Why we should have or purpose of getting identity in Christ. Kwa nini upate identity in Christ? Sababu ya kwanza, to provide direction and motivation. Ukipata true identity in Christ, itakufanya, itakumotivate, itakupea ile moyo wa kufanya kitu, ile moyo wa kufanya mema, ile moyo wa kutenda mazuri. Pia itakupea ile motivation ya kusonga, kusonga katika Injili, kusonga katika kazi ya Bwana. Utafanya kazi ya Bwana, pia itakupea direction. Bwana Yesu asifiwe. Create self awareness. Inakufanya ujue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukipata identity utapata kujua wewe ni mwana wa Mungu. Na ukipata kujua wewe ni mwana wa Mungu, hautakimbia kwa msaada wa binadamu, hautakimbilia kuomba msaada kwa binadamu, hautahangaika ukikimbia kimbia huku na kule kuomba msaada. Utapiga magoti mwite Mungu, kwa maana Mungu anasema anaweza yote kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Enable healthy relationship. Inakufanya ukuwe na relationship mzuri na watu. Pia inakufanya ukuwe na relationship mzuri Na Mungu. Na ukikuwa na relationship mzuri na Mungu, that means you will be connected to heaven. Utakuwa connected na Mungu. Na ukikuwa connected na Mungu, chochote utakalolitenda ama chochote utakalolisema itakuja kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Keep your grounded root. Inakupea msimamo dhabiti. Inakupea msimamo dhabiti. Ukishajua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ukishapewa identity na Mungu, huyu ni mwana wangu, utakuwa na msimamo dhabiti ya kutetea injili ya Bwana, ya kufanya kazi ya Bwana. Hautaona aibu kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Improve decision making. Inakusaidia kufanya maamuzi. Utafanya maamuzi mbaya kwa maana unajua wewe ni mwana wa Mungu na Mungu anataka ufanye mambo mazuri. Hautafanya mambo mabaya, mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Utafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Importance of knowing your identity in Christ. You get a sense of security. Utapata ile ulinzi, utapata kukua, utajisikia tu umepata ulinzi, uko na ulinzi. Hata japo utakuwa kwa mambo mengi, hata ukipita kwa uvuli wa mauti, utakuwa na ile security, utakuwa na ile sense of security. Bwana Yesu asifiwe. Purpose, utakuwa na ile purpose and fulfillment. Utakuwa na ile fulfillment of your dreams. Utakuwa na ile uhakikisho ya kwamba utafulfill dreams zako. Utakuwa na ile uhakikisho ya kwamba hata kama licha mambo ni magumu, lakini Mungu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Validation. Recognize or affirmation. Utapata kujua wewe ni nani. Utapata kujua wewe ni nani katika Kristo. Utapata kujua wewe ni nani katika mwili wa Kristo. Utapata kujua ya kwamba wewe, kama wewe ni mwalimu, utapata kujua wewe ni mwalimu, wewe ni mwimbaji, utapata kujua wewe ni mwimbaji, wewe ni mwinjilisti. Itakupea hiyo confirmation ya kwamba kazi yako ni hii na Mungu anataka ufanye kazi hii kwa matakwa yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Increase your faith. Inaongeza imani yako. Ina strengthen your faith. Bwana Yesu asifiwe. Give you trust in God's plan in your life. Unaamini mipango ya Mungu katika maisha yako. Inakupa ile kuamini ya kwamba Mungu atanitendea, aliniahidi atatenda, kama jinsi alivyomwahidi Ibrahimu atakutendea pia na wewe. Ahadi za Mungu ni kweli na ni amina. Embrace God given gifts and talent. Hiyo nishasema utapata itakufanya upate kujua kazi ambayo Mungu anataka ufanye ni ipi. Kama wewe ni mwinjilisti, utaanza kufanya uinjilisti. Kama wewe ni mwimbaji, utaanza kuimba. Kama wewe ni mhubiri, utaanza kuimba. Kama wewe ni mwombezi, utaanza kuomba. Itakufanya confirmation, itakuconfirm what God plans for you. Bwana Yesu asifiwe. You will overcome the lie that hold you back. Utashinda majaribu ama uongo ambaye inakuvuta nyuma. Ukishajua identity yako katika Mungu, itakupea uweze kushinda uongo, maovu ambaye yanakufanya urudi nyuma katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Improve your well-being and confidence. Inakufanya ukuwe yani na ujasiri. Ujasiri, ujasiri wa kuhubiri, ujasiri wa kuimba, ujasiri. Biblia inasema waoga hawatauona ufalme wa mbinguni. Ukikuwa muoga hautaona ufalme wa mbinguni. Kuwa jasiri katika Kristo. Kuwa jasiri katika Bwana ambaye anakutia nguvu. Kuwa jasiri, pata ujasiri kwa Yesu ambaye anakutia nguvu. Usikuwe muoga, usiogope. Maandiko inasema usiogope, kwa maana Bwana yu upande wako, na Bwana akiwa upande wako, nani anayeweza kusimama kinyume chako? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeweza kusimama kinyume chako, kwa maana Bwana yu pamoja na wewe na Bwana yuko upande wako. Na kama Bwana yuko upande wako, hakuna awezaye kusimama kinyume chako. Ni sawa na sasa tuseme President wa nchi ako na wewe, utaogopa? Hauwezi ogopa. So Yesu ni president wetu. Yesu ndio president wetu. Sasa akikuwa na wewe, ukiwa na Yesu usiogope, usiogope jambo lolote, kwa maana Bwana anakutia nguvu. Bwana anakutia nguvu. Hata ukisoma katika kitabu cha Yeremia utapata pale kwa mifupa mikavu, Bwana akamuuliza asili Ezekieli, si Yeremia. Utapata Bwana akamuuliza Ezekieli, mifupa haya yaweza kuishi? Ezekieli akamwambia, wewe wajua, wajua wewe Bwana. Ezekieli alikuwa analia kwa sababu mifupa ni mengi na ni mifupa mikavu ambayo hayana nyama, mifupa. Bwana akamwambia tabiri, na Bwana anakwambia wewe mwenyewe ndio uko na unabii wa maisha yako. Wewe mwenyewe ndio unatabiri maisha ambayo unataka kuishi. Ukitaka kuishi maisha ya shida, wewe mwenyewe utatabiri. Iko kwa mikono yako, iko kwa ulimi wako. Maandiko yanasema what you declare is what you possess. Declare good things unto your life and good things will be your portion. In Jesus' name, God bless you. Shalom.
Amen. Tumuongeze makofi anapoenda kuketi. Ametufundisha kuhusu knowing your identity in Christ. Na hili jambo la knowing your identity ndilo jambo moja muhimu zaidi ambalo ni msingi wa Kikristo. Ukisha kujua wewe ni nani ndani ya Kristo, it will give you a foundation on which you are going to build your Christianity. Maana usipojifahamu kwamba wewe ni nani, kuna vitu mingi zitakupita. Mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba kuna mambo mengi tumekosa kufanya kwa sababu ya kukosa kujielewa ama kwa sababu ya kukosa kujiamini. Unasema nikienda kufanya watu watanichukulia vipi ama wataonaje wakati sitafaulu? Lakini ukishajua kwamba kitambulisho chako cha kwanza wewe ni mwana wa Mungu, hakuna kitu chochote utaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba kitu cha muhimu unafaa kujua ni kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Alisema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Tafuteni kwanza kitambulisho hiki mkae nacho, ili haya mengine yamfuate. Ukiwa na hiki kitambulisho cha mwana wa Mungu, hata haya mengine yakiondolewa, bado utakuwa umesimama imara, kwa sababu uko na kitambulisho ambacho kinaonyesha wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mali zako zitaenda, hautarudi nyuma, kwa sababu kinachokutambulisha mbele ni kwamba unajua wewe ni mwana wa Mungu. Na hili ndilo jambo ambalo inafaa tujue katika kila hali, hata kama ni magonjwa unaingia ndani, unaingia katika magonjwa ukijua kwanza, hata kama ninaingia nikijua mimi ni mwana wa Mungu, na ikiwa nina kitambulisho kwamba mimi ni mwana wa Mungu, hata katika haya magonjwa Mungu atanipa nguvu na ushindi kutoka katika hali hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na kitambulisho kwamba wewe ni mwana wa Mungu, Biblia imesema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo hiki kitambulisho kinakuja na uwezo fulani, uwezo ambao haukukuwa nao kabla haujakubali, uwezo ambao haukukuwa nao kabla haujabatizwa, uwezo ambao wale watu wako nje hawana. Ni wewe peke yako umepewa uwezo huu kwa sababu umemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo ni uwezo gani amekupatia? Ni uwezo wa kushindana na mambo ya dunia. Anasema mtakanyaga nge, mtashika nyoka, lakini hazitawaumiza. Huu ni uwezo ambao umepewa ukiwa mwana wa Mungu ambao watu wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kushangaa tofauti yako na wale wako nje ni nini? Maana sote ni wanadamu. Lakini jua ya kwamba ulipopokea kitambulisho hiki kuna uwezo uliambatana nayo. Haukupokea tu kitambulisho, ulipewa kitambulisho na ukapewa na kifurushi kingine juu yake ambacho kimebeba uwezo, kimebeba mamlaka ya kwamba unaweza kutamka katika jina la Yesu Kristo hili jambo lifanyike na litafanyika, ambayo yule hapo nje hataweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tofauti yako wewe uliye hapa ndani na wale walio huko nje. Yohana akasema aliye mdogo katika ufalme huu, bora umeingia katika ufalme. Hata kama wewe ni mdogo, unajiona mdogo kiasi gani, lakini wewe ni mkubwa kuliko ulimwengu, kwa sababu ulipoingia katika ufalme huu kuna kitambulisho umepewa na kuna uwezo umepewa ambao wale wako nje hawana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kujua, knowing your identity in Christ, ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, na hiyo imetosha. Hata haya mengine yakikuja, wewe kufa na hiyo ya kwamba I know for the fact I am a son of God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utayumbishwa na mambo ya dunia hii, lakini hiyo umeshikilia kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Hakuna mtu atabadilisha uzaliwa wako mahali ulizaliwa, ya kwamba tukupiga piga mpaka ifike mahali useme sasa wewe si mtoto wa baba yako. Hata kama utapitia mambo mazito kiasi gani, you will still be a son of your father. Bado utakuwa mwana ama binti wa baba yako, na hivyo ndivyo tulivyo. Kwa hivyo haya mapigo ambayo tunapitia hayafai kukuyumbisha mpaka usahau kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Hata kama utafungwa, hata kama utapelekwa wapi, it will never change your identity. Haitabadilisha mahali ulizaliwa ikuweke kwingine. Kwa hivyo ukishapokea hiki kitambulisho kwamba wewe ni mwana wa Mungu, umepokea ujasiri. Ametusomea faida ambazo utapata ukishajua kitambulisho chako, lakini kwa sababu hatujitambui, ni sababu mambo mengine inakuja inatupiga mpaka tunaona kana kwamba tumeshindwa, kwa sababu tumesahau kuinua kitambulisho chetu cha kwanza ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Wakati unaposhikwa hata na serikali ukiwa na makosa, unaambiwa toa kitambulisho ili wajue wewe ni nani. Sasa hata wakati unapoingia katika hali ngumu, kitu cha kwanza kutoa ni kitambulisho, ili hiyo hali unayoingia ijue wewe ni nani. Hayo magonjwa unayoingia yajue wewe ni nani. Hiyo shida ambayo unaona unaingia ndani, ingia kwanza. Hata ukiingia hayo magonjwa yanajua kwamba huyu kitambulisho chake ni tofauti na hao wengine. Huyu kitambulisho chake kinasoma kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ni mrithi wa kipekee pamoja na Kristo ambaye hatuwezi kuleta magonjwa ambayo yatamshinda. Ndiposa Mungu anasema ya kwamba hata ruhusu hali ambazo zinakuja zikushinde. Haya yote yanafuatana tu ukiwa na kitambulisho. If you only have that identity, ndio utapata haya mengine yote ambayo yamesemekana ya kwamba hata ruhusu ujaribiwe kiasi ambacho hautaweza. Na nikiwa una kitambulisho, kama huna kitambulisho hautapata haya yote. Kwa hivyo ulipopokea kitambulisho, mambo yote unayosoma katika Biblia, Mungu amesema nitafanya hivi, unaanza na kitambulisho kwanza, ujitambue wewe ni mwana wa Mungu. Ukiwa na kitambulisho cha Mungu, haya mambo mengine yote yatafuata. Pigia mwalimu wetu makofi. Na ningeomba uweze kusimama kwa miguu yako ili wale wako nyuma, ukiona nafasi mbele yako unaweza kusonga.